Kuweza kuimudu Yanga. Angalia pasi zinavyopigwa, pasi za mwisho. Mbao leo unaweza kusema wako tofauti na michezo yote waliocheza katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu. Hapa ndo unaiona ile Mbao ya msimu 2016-17.
Papy Kabamba Tshishimbi mpira moja ndani kwa nafasi, anaandika bao la kusawazisha Young Africans. Kwa mara ya kwanza Young Africans wanapata bao CCM Kirumba, na wanarejea mchezoni kupitia mjazaji Heritier Makambo ambaye anaandika bao lake la 12 kumfikia Salim Salim Aye katika top scoring list ya TPL. Wana ambao wanashangazwa kuona Young Africans wanarejea tena mchezoni. Mkubwa sio lazima awe na ndevu, umri unatosha. Heritier Ebeneza Makambo amewajaza bao na kuhakikisha kwamba Young Africans wanarejea tena mchezoni. Bao la kwanza kwa Young Africans CCM Kirumba. Daudi Yanga na Frank Yanga wakishirikiana na Young Africans ambao wamejazana CCM Kirumba kushangilia bao la kusawazisha. Ngasa amewekewa 1-2 ile Yondan, penalty! Mkwaju wa penalty unatolewa katika uwanja wa CCM Kirumba na mwamuzi Ali Simba. Mpira ambao umepigwa na Kevin Patrick Yondan unakwenda kuzaa mkwaju wa penalty. Nafasi ya kuvunja mwiko kwa Young Africans inapatikana. Pasi nzuri sana iliyowekwa na Mrisho Khalfan Ngassa, mwana Mwanza mwingine Kevin Yondan akacheza mpira ambao ukamgonga katika mkono Eric Mulilo.
Shika aligeuka tena.
Haya, Amis Jocelyn Tambwe atafanya nini dhidi ya Metacha Mnata? Tambwe! Mbao zinatumika kama kuni ya kupikia supu ya sato kwa wananchi. Young Africans wa karibu zaidi kuvunja mwiko katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Mbao. Amis Jocelyn Tambwe anakwamisha wavuni mkwaju wa penalty na kuiandikia Young Africans bao la pili pote pote. Mpira Sengerema, yeye akaenda Nyegezi.
Watu wengi
Metacha Mnata hakuwa na nafasi ya kucheza mpira ule wa Amis Jocelyn Tambwe.